Halmashauri ya wilaya ya Kigamboni leo imefanikisha kuzindua awamu ya tatu ya kampeni ya chanjo ya polio kwa watoto. Chanjo hiyo itakuwa msaada tosha, kwani mtoto asipopata chanjo hiyo husababisha magonjwa hatari. Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Almas Nyangasa ameeleza namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inavyofanya jitihada za kuhakikisha chanjo ya polio inapatikana kwa ajili ya kuweza kunusuru maisha ya watoto.
Serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya kila jitihada kuhakikisha chanjo hizi, kinga hizi zinapatikana kwa ajili ya watoto wetu, na kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kigamboni tumepata chanjo hizi na tuko tayari sasa hivi kwenda kwenye zoezi letu ambalo tutalifanya kwa nyumba kwa nyumba. Tayari timu 59 ziko tayari kwa ajili ya kupita mitaani. Kila timu itakuwa na wataalamu watatu kuhakikisha kwamba inakufikia wewe ambaye uko nyumbani pale ulipo. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba wewe unatoa ushirikiano wa kutosha. Mtoe mtoto, mpe haki yake ya msingi aweze kupata chanjo hii, aweze kupata kinga hii ambayo itamwezesha yeye kuepuka ama kutopata athari zozote ama kutopata maambukizi yatakayopelekea kupata ugonjwa huu wa polio na kusababisha kupata ulemavu ambao huenda ukachangia maisha yake kuwa sio mazuri hapo baadaye. Lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuza vizazi vyenye afya njema, vizazi ambavyo vitakuja kulihudumia taifa hili, vitakuja kuendeleza jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali kwa hivi sasa. Kwa hivyo lazima ili kujenga kizazi bora ni lazima uzingatie pia swala la afya.
Hakuna mama au baba au babu au bibi ambaye angependa kuwa na mtoto au mjukuu mwenye ulemavu, si ndio hivyo jamani? Na tunatamani watoto wetu wakue wakiwa kwenye afya. Wanasema chanjo ni kinga, si ndio hivyo? Na kinga ni bora kuliko tiba. Kauli mbiu yetu inasema kila tone litaiweka Tanzania salama.
Hawa ni baadhi ya wazazi ambao watoto wao wameshapatiwa chanjo ya polio.
Mimi naitwa John Munibi Wambura. Wazazi wenzangu popote pale walipo nchi nzima, ni muhimu sana kupeleka watoto kwenye chanjo, kwa sababu haya ndio maisha yetu ya baadaye, kuwasaidia watu kama hao. Sababu kama usipomsaidia sasa hivi, kesho kutwa mambo yakimharibikia tutamlaumu nani? Kama sisi wazazi tunaonekana kama kuna uzembe ulifanyika, na ndio maana mtoto mpata taabu kama hizo.
Naitwa Rebeka Mohele Boniface Chacha Machela. Mimi namshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa kutuletea chanjo kama hii, maana tunashukuru kwamba watoto wetu watakuwa salama, na nawaambia kina mama wenzetu watoe watoto wao waweze kupata chanjo hii, maana ni salama kwa watoto wetu.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Almas Nyangasa ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi wa wilaya ya Kigamboni, hususan wale ambao hawajahesabiwa, kwa kuwatafuta wataalamu wa sensa kwa namba za simu ambazo zimekuwa zikitangazwa.
Lakini nichukue fursa hii pia, wakati tunaendelea na zoezi hili, tuhakikishe na sisi tumehesabiwa. Bado wataalamu wetu wapo, makarani wapo. Sema uko wapi hujahesabiwa, sema. Tumetoa namba za kupiga, tumetoa namba za moja kwa moja, na pia tumetoa namba ambayo unaweza kuwasiliana na mratibu wa sensa wilaya ya Kigamboni moja kwa moja. Kwa hiyo niwasihi sana wana Kigamboni, popote pale ulipo, kama hujahesabiwa kwa sababu yoyote ile, basi tafadhali tumia namba hizo ili uweze kuwasiliana na watu sahihi kabisa, ambapo moja kwa moja tutakuja kukufata ulipo na utaweza kuhesabiwa, kwa sababu ni haki yako ya msingi kabisa uweze kuhesabiwa.